Welcome once again to your number one YouTube channel GOSACHUMA TV. Hapa ndo ambapo tunakutana kila siku kuweza kutoa maoni mbalimbali ya kile kitu ambacho tunakuwa tunakipenda, tunakizungumza kwa wakati wote na vitu kama hivyo. Na kama ilivyo ada, today is another reaction la mechi kubwa sana za soka ambazo imetokea pale nchini Tanzania. Mimi naitwa Gosachuma, president ama rais wa mashabiki. Tuongozane katika kuweza kutazama highlight za mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, huku matokeo yakiwa ni 3-2, Yanga akiondoka na ushindi, wakati huo Azam akiwa na mabao mawili. What's happening? What's going on? What's okay? Let's get it on. Let's see what's happening over there and then tutatoa maoni, si uchambuzi. Again, usiniite mchambuzi. Comment, like, share, subscribe. Tuendelee kusapotiana katika hili la GOSACHUMA TV.
Nyota wawili wa kule Zanzibar. Ni live kutoka uwanja Mkapa, Dar es Salaam. Kwa kawaida ikiwa ni Jumatatu njema kabisa, Nasro Idrisa Father, mwenyekiti wa Azam Football Club, cheza mechi mbili
Mechi ya tatu inachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kufanyiwa ukarabati. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly. Mechi ya pili ikachezwa kati ya TP Mazembe na Raja Casablanca. So hii ni mechi ya tatu ambayo inachezwa ya ligi kuu Tanzania bara EPL. Hiki ni kama kiporo, hii mechi imesogezwa mbele, so ni hivyo.
Zilizopita. Mara hii yuko dhidi ya timu yake ya zamani, ikiwa ni mechi yake ya pili dhidi ya Yanga akiwa Azam Football Club.
Nzegeli,
Walipoteza mchezo pale katika soka la Afrika na kule Kenya. Yuko hapa.
Janet Balama.
Mwamuzi ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Jao ameanza na Dickson Job upande wa kulia, Joyce Lomalisa Mtamba la kushoto. Walinzi wawili wakati ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca. Clement Mzize akiwa mshambuliaji kule mbele, laini ya watatu nyuma ni Azizi
Yeah, kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yo yao yao, hebu niangalie Yao Yao alikuwa benchi ama
Abdullah Baka. Clement Mzize upande wa kulia,
Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Hafiz Konkoni. So inaonyesha hapa yo yo ni majeruhi na ndio maana Dickson Job ameweza kucheza namba 2.
ya Joyce Lomalisa Mtamba la kushoto. Walinzi wawili wakati ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca. Clement Mzize akiwa mshambuliaji kule mbele, laini ya watatu nyuma ni Azizi Gijiara na Suleiman Abdul Sapu ambaye amekuwa ni kama mzimu unaomtisha sana Djigui Diarra.
Huyu anampiga sana Djigui Diarra.
Amemwadhibu mara kadhaa katika mechi ambazo wamecheza kuanzia Miguel Gamondi, wao muita mtaalam Master Gamondi, kocha raia wa Argentina Yusuf Dabo
Master Gamondi na mashaka naye na ufundi wa Gasta Gamondi na mashaka Sile na mashaka lakini inaenda Yanga ya moto lakini Gamondi
akiwa ni kocha
Double.
msaidizi wa Azam Football Club. Baka mchezo wa mwisho alicheza nusu fainali ya Ngao ya Jamii pale Tanga, Yanga wakishinda magoli 2-0. Lakini mchezo wa mwisho msimu uliopita ni fainali ya Azam Sport Federation Cup pale Djigui Diarra.
Nini tena ameweka? Ah, okay. Ni chupa, ni fikiri mambo ya kawaida.
Leo bila shaka anamkumbuka vyema kabisa Abdul Suleiman Sopu. Leo mambo yatakuwaje? Lakini ukimtazama goalkeeper wa Azam Idris yuko vizuri kabisa. Hujambo, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, hekalu la soka la Sidibe. Weka cross katika nafasi, cheza Nondo Mwamnyeto, El Capitano wakiwa wamezizwa zizwa, cheza sasa kuitafuta
Mpigwa pale. Asante pa. Michael
nafasi, lakini ilikuwa gumu kwa
Highlight za wapi?
Yusuf Dabo, kocha wa Azam Football Club.
Why don't I have the new iPhone 15 Pro?
Oh, what is going on here?
I'm Lili Reinhart, actor.
What's up? Let's go.
Baka
Mwamnyeto.
Zize anamwekea Profesa Pacome Zouzoua, Maxim Pia
Pacome amechukua.
Nzengeli, what a strike! Ilikuwa ni surprise kwa goalkeeper Idris Abdullahi. Sentimita chache Pacome Profesa Boli alimwekea waziri wa kazi maalum wa IS Manyema.
Bwana aliiweka.
Pasi sasa kwa Ibrahim Abdullah. Ibrahim kwa Azam FC, yuko Mudathir Yahya kwa Yanga na Ibrahim Abdullah ni miongoni mwa wachezaji ambao ni elite and top. Yahya Abbas Zanzibar greatest. Ukiangalia nywele zile na boli inapigwa hapa, Stephane Aziz Ki, Stefani Aziz Ki, Master Ki Aziz!
Huyu kamzunguka kushoto. Aya. Yaani mtu anafungwa zunguka tuonane.
Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki anaonyesha kiwango bora na kuwaambia Watanzania kwamba yeye ni mfalme toka Ouagadougou aliyetikisa ASEC Mimosas Ivory Coast Abidjan.
Huyu mtu kapigwa zunguluka tuonane.
Anaonyesha kiwango
Mtu anapigwaje chenga azunguluka tuonane ya miaka 1900?
Ouagadougou, Stephane Aziz Ki.
Yaani niangalie tena hapa alafu tuangalie tena.
Ukiangalia nywele zile na boli inapigwa hapa, Stefani Aziz Ki, Stefani Aziz Ki, Master Ki Aziz!
Imeenda kaichukua zunguka tuonane, imewekwa.
Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki anaonyesha kiwango bora na kuwaambia Watanzania kwamba yeye ni mfalme toka Ouagadougou aliyetikisa ASEC Mimosas Ivory Coast Abidjan. Mara hii yuko Dar es Salaam katika hekalu la Lupaso akifanya vitu vikubwa, akifanya maajabu mapema kabisa.
Wanaonyesha watu tatu. Huyu kapigwa zunguluka tuonane.
Stefane Aziz Ki anawaambia Azam, sisi sio milima, tutakutana na wameshakutana Cathedral ya soka la Tanzania.
Speed.
Anasema sisi ni people, tutaonana. Wameshaonana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Alivyoipiga.
Hakika nawatingisha Azam, tobo imepigwa, bonge la tobo.
Sijui nataka ipige ndani, sijui ilikuwaje.
Idris Abdullah amepigwa tobo, ni classical goal, international goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou. Stephane Aziz Ki anafanya uwanja Mkapa unatabasamu kwa wananchi. Idris anaangalia wapi mambo yametokea, kapigwa pale pale kwenye wazee wa pira ice cream. Jibril Sila, Jibril Sila bado katika njia, anachia pasi ile, kimtafuta kwenye njia, Feisal anamtafuta
Hii ni kama offside hivi sijajua, lakini namuona hapa Joyce Lomalisa Mutambala nishazoea kumuita hivyo. Amekatika hivi, ameshindwa kufukuza kabisa.
Jibril Sila,
Angalia Stephane Aziz Ki anafukuza
Jibril Sila
ili asaidiwe na Lomalisa. Sila anaitoa pembeni. Sila anaitoa pembeni.
bado katika njia, anachia pasi ile, kimtafuta
Anashindwa kwenda na yule jamaa ameenda kumsakizia mtu kama Baka.
kwenye njia, Feisal anamtafuta Jibril Sila, what a goal!
Kageuka.
Jibril Sila, nyota raia wa Gambia, nyota wa zamani wa Casablanca, Raja Morocco, anapiga bao kali kabisa, mshale umepita shwa.
Jamaa bonge ya striker.
Djigui Diarra screen protector hakuona na protect imepasuka.
Watu wanasikitika kuna
Azam
Nimemwona Mwanne Othman Kambi hapa anasikitika hapa.
Diarra screen protector
Mwanne Othman Kambi anasikitika mzalamu mwenzangu.
hakuona na protect imepasuka. Azam wanasawazisha bao dakika ya 19 ya mchezo, naye anakuna kipara kwa raha zile. Yusuf Dabo, Jibril Sila amepiga katika engo, Djigui Diarra amejaribu kwenda, bila shaka ameumia mbavu tu pale, hakuweza kuona zaidi ya manyoya tu, tayari ameshaliwa.
Jamaa kaipiga kweli kweli.
Jibril Sila, bao kali kabisa, bao ice cream tena strawberry au Feisal anamwekea sasa Prince Mpumelele Dube, ameingiza Mzize anamwekea Mudathir Yahya Abbas, Mudathir Yahya
Lakini jamaa alikuwa offside. Mudathiri hapa ni nini? Mapenzi na Azam yamezidi. Hapa Mudathiri inawezekana unyumbani ulizidi. Mudathiri unakosaje goli hapa Mudathiri?
Melele Dube
Au alikuwa tayari anaenda kushangilia.
Ameingia Mzize anamwekea Mudathir Yahya Abbas, Mudathir Yahya kweli,
Mzize kaichukua akampa Mudathiri vipi? Muda inaonekana mpira ulimpalia muda, yani unakosaje pale muda ardhi ninayemjua mimi. Inawezekana game ilimpalia kwelikweli.
good defending. Ukisikia kuvumbi na jasho ndo hii.
Ashazoea kufunga Chamanzi, sijamwona akifunga uwanja wa Taifa. Inawezekana si rafiki kwake. Chamanzi hapa anakuweka muda huu, namjua mimi Chamanzi huu haya.
Idris Abdullahi, he is the hero for the second time. Lusajo cheza Aucho, James Akaminko anamwekea So Abdul Suleiman.
Imepita uchochoroni.
Mzize sasa, Mzize, Clement Mzize,
We got the house!
Mbona leo kuko na matangazo mengi hivi jamani?
Pods handles the driving.
Mniache kidogo basi.
Pack at your pace.
Jibril Sila yena alomaliza Jibril Sila, dakika 5 kwenda 45 za kuhesabu. Heavyweight clash, Dar es Salaam derby inamiminwa cross tamu kama vanilla.
Imefika.
Abdul Suleiman anateleza sasa. Prince Mpumelelo Dube katika nafasi ile, Faisal Salum
Oh, Fei amechelewa mpira ule.
bado anajipanga tena. Faisal anaweka pasi kwenye shimo lile, akielekeza wakati Joyce Nomali. Faisal Salum Failasufi
Fei leo kamsumbua sana Aucho na muda kawasumbua sana. Fei bado wa moto.
anawakumbusha mashabiki wa soka Azam, anajaribu kutafuta time. Dabi ya Dar es Salaam,
Huyu mpigaji faulo wa Azam anazigonga.
mechi yenye hadhi ya nyota 5 na wanaocheza katika eneo lao ni Yanga Tanzania. Alikuwa pressed na Abdul Nondo Mwamnyeto. Ina Estadio de Benjamin Dibe. Hii ni moja kati ya sefu nzuri kabisa hii ya Idris Abdullahi.
Ilipigwa.
What a save! Ni classical save, na hii ni ya Djigui Diarra, the best goalkeeper msimu uliopita, goalkeeper bora, na akaisave na kukumbusha kwamba I'm the best.
Ya moto hiyo.
What a save! Na hii ni mechi ya nyota 5. Idris Abdullahi akiwa ameruhusu bao moja, no clean sheet kwake katika dakika 45 kama ilivyokuwa Djigui Diarra. Ni Dar es Salaam, ni Maghrib, pwani ya mashariki mwa Tanzania, na hii ni NBC Premier.
Sila Aziz Ki.
Akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto. Angalia katika engo hii,
Oh. Okay, highlight penalty.
hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema ni mkwaju wa penalty.
Hilo ni tuta hilo.
Mwamnyeto anakwenda kuzungumza na Sila, kaka, nimekufanyia foul kweli? Sila akwambia ndio. Mbona sio foul bwana? Akwambia referee kasema ni foul. Na ukitazama katika picha zile za marejeo, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kucheza mpira, ni mkwaju wa penalty.
Haamini kama katoa tuta.
Yuko pale Prince Mpumelelo Dube, anamwambia Djigui Diarra, rejea golini,
Dube anawaambia niacheni mimi naipiga mwenyewe.
rejea golini. Djigui Diarra bila shaka naomba dua, nini kinakwenda kutokea? Ni one against one. Prince Mpumelelo Dube, huu ni smiling killer, muuaji anayetabasamu. Ukiangalia sura yake ni kama ya mama yake tu, mpole hivi, anatabasamu muda wote. Muuaji anayetabasamu atafanya nini dhidi ya golikipa bora wa NBC Premier League? Prince Dube
Au kaipiga mbali.
ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube anabadilisha scoreboard. Palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam. Hashim Ibo, ofisa habari, anasema hapa hapa tutauana. Mashabiki mchanganyiko wa Azam Football Club na wengine jezi za Simba, bila shaka wanakonga nyoyo kutokana na penalti bora kabisa.
Hiyo ndo bye bye dakika 62 hiyo.
Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza foul dhidi ya Jibril Sila, aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa.
Kaifata. Ilipigwa jiwe sana.
Ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra.
Mbali sana.
Screen protector hana cha kufanya. 1-2, Dar es Salaam Derby live live Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wako nyuma, walianza assist moja kwa maana pasi ya goli, hii ikiwa ni mechi ya tano anacheza kati ya mechi sita. Prince Mpumelelo Dube, Lusajo Mwaikenda anakwenda kurusha mpira ule
Hii mbona imerudi nyuma tena?
mkwaju wa penalty. Refa anasema vipi, uko sawa sawa? Aliingia ndani Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto kanaomba dua, angalia sura yake, palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam.
Hii irudi nyuma. Tuendelea.
Hasim Ibo, ofisa habari, anasema hapa hapa tutauana. Mashabiki mchanganyiko wa Azam Football Club na wengine jezi za Simba, bila shaka wanakonga nyoyo kutokana na penalti bora kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza foul dhidi ya Jibril Sillah, aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa, ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra.
Ilikuwa ya moto sana. Alikuwa anapiga nje huyo.
Screen protector hana cha kufanya. 1-2, Dar es Salaam Derby live live Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wako nyuma, walianza kuongoza, Azam wakasawazisha. Free kick ya kumtoa jasho Idris, 2-2, 2-2, Dar es Salaam Derby.
Goli la pili sijaliona.
Clash, clash, clash ya heavyweight clubs. Mchezaji hali kuliko wote hivi sasa na NBC Premier League. Idris anawaambia sisi ni people,
Tumeangalia highlight hapa, naona hizi highlight zinatuzingua.
tutaonana na
Ngoja niende kuangalia kwa Yanga magoli ya yote manne. Naona hapa wametuzingua. So ngoja oya, tunamalizia highlight na magoli matupu kwa sababu naona
There's a new next level rewarding status for members in the Fuel Rewards program. It's platinum. Dive in and
Sila Mwamnyeto alishindwa kucheza mpira ule, akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto.
tuliishia hapa kwenye goli la pili.
Angalia katika engo hii, hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema
Hili tuta exactly tuta halina longolongo.
mkwaju wa penalty wa NBC Premier League. Prince Dube, Stephane Aziz Ki anamwekea sasa Mzize, ni foul, ni free kick iko chini. Stephane Aziz Ki,
Alimkanyaga wakati amecheza mpira.
kadi ya njano ile, kadi za njano sasa ni mbili mbili, kila mtu ameonyeshwa kadi mbili. Stephane cheza goalkeeper Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou anawanyanyua wananchi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Dakika 5 baadaye.
Wananchi wana equalize the scoreboard, dramatic goal. Ni maajabu jioni leo, Azam wanaloa. Idris Abdullahi hana cha kufanya, mkwaju wa moto kabisa ule, mkuki wa sumu kutoka kwa Stephane Aziz Ki,
Hawaelewi. Ish. Huu mpira sijui alikuwa anataka autoe aupangue hivi kwa sababu ni wa moto, alijua wa moto, lakini wakati anafanya timing ya kuupangua nadhani mpira ndio ukawa unaenda down. Sasa ile timing ya mikono ya kupangua mpira ukawa haujafika, ukawa unataka kudunda. Kwa hiyo unapotaka kudunda akataka audake. Kwa hiyo alikuwa na mawazo mawili katika wakati mmoja, ndio maana ikapelekea huu mpira kumponyoka na kutia wavuni. Alikuwa anataka utoe, alafu baadaye anaghairi akataka udake baada ya kuona sasa unakuja kwa mtindo mwingine.
sumu kutoka kwa Stephane
Mwisho wa siku haya. Yaani nadhani hichi ndio kilichotokea hapa.
Aziz Ki. Idris anaipoza, lakini mpira unamponyoka, ni kama pochi limeponyoka la dola.
Mpira umeona? Yaani ukiangalia kama ameweka mikono hivi anataka autoe kwa ngumi alafu baadaye anataka kuudaka.
Mpira huo unaserereka ndani ya Azam wako nyuma kwa idadi kubwa. Aucho Mwamuzi asema nyanyuka, haya twendeni.
Na huu kakata kaweka.
Mwamuzi hapa kauma mbili, kauma hii ya Azizi alafu akauma na hii pia faulo ya Pacome hii. Zote zilikuwa faulo.
Mwamuzi asema nyanyuka.
Hii ya Azizi hii hapa Aziz Ki kafanywa faulo kuchukua mpira, alafu na Pacome kachukua mpira kwa faulo, kaugusa mpira lakini si foul.
Aucho. Kubwa. Aucho.
Kakata.
Mwamuzi asema nyanyuka. Haya, twendeni. Stephane Aziz Ki. Stefani! Ni hat-trick! Hii ni hat-trick.
Aliuma moja kaapa advantage wamefunga.
Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na nyota nambari 1 wa Yanga. Mchezaji hali kuliko wote hivi sasa anadunguliwa.
Alipewa, alichezewa foul. Kaugusa ule mpira Pacome.
Mpira akamwekea Stephane Aziz Ki. The master key magician akamwekea Stephane Aziz Ki.
Kasimama faster.
Mpira akamwekea Stephane Aziz Ki.
Yaani alipokatwa kasimama faster kaiomba.
Sasa anadunguliwa. Ballistic Messiah.
Kasimama faster kaiomba.
Dokta mpira akamwekea Stephane Aziz Ki. The master key magician. Mtu kutoka Burkina Faso Ouagadougou.
Mpira alivyoupiga.
Anamchinja Idris na panga lenye makali.
Mpira alivyoupiga.
Mpira akamwekea Stephane Aziz Ki.
Nje ya penalty box.
The master key magician. Mtu kutoka Burkina Faso Ouagadougou. Anamchinja Idris na panga lenye makali makali. Anajaribu kudive kucheza mpira ule, anaambulia vumbi tu.
Pale kipa alaumiwi, kajaribu sana.
Hii ni
Kipa kajaribu sana pale, alaumiwi.
We're probably expecting someone else on these steps.
Haya bana, nadhani
nambari 1 wa Yanga.
So hizo ndo highlight kwa haraka haraka, na Yanga kwa sasa wako kileleni, Stephane Aziz Ki akiongoza kwa magoli 6 kwa sasa ligi kuu Tanzania bara, akiwa ndo kinara akifuatiwa na kina Jean Baleke. So ni kama hivi Yanga inafunga sana ikiwa tayari ishafunga magoli takribani 10 na ngapi, 18, 20 kama sikosei, 10 na ngapi, okay, 5-5, wakafungwa 2-1, wameshinda 3-3, okay, yanatosha. Kwa hiyo inaonekana Yanga hii inafunga sana, lakini wameshatoboka. Wametoboka mechi na EF goli 2 chuma 2, wametoboka mechi na Azam chuma 2. Wanatoboka sana. Comment, like, share, subscribe. Naitwa President Goza. I'm out.